Takriban wakaazi 2000 wa kijiji cha Ngomeni, kaunti ya Kitui, wanatoroka makwao kufuatia hofu ya mashambulizi, huku baadhi wakilazimika kulala vichakani. Hatua hii inatokana na kuuawa kwa wanakijiji wanne kwa njia ya kutatanisha. Kufuatia mauaji hayo, washukiwa wanne wamekamatwa na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ukasi huko Kitui. Francis Mtalaki na taarifa hiyo kwa kina.
Kati ya Jumanne usiku na Jumatano asubuhi katika kijiji hiki cha Ngomeni, kaunti ya Kitui, jamaa wanne waliripotiwa kuuawa na genge la watu, kisa kilichopelekea wakazi kuingiwa na kiwewe na hatimaye wengine kutorokea makwao.
Jana nilala kwa msitu, leo nilala kwa msitu. Kitambo huyu mzee juzi auliwe na hao wa Somali. Sasa hakuna usalama, watu wa area sasa wanalala kwa msitu, wengine wanakimbia karibu na hapa station hapa Ukasi wanakuja kulala huko.
Usalama katika kaunti hii ukiwekwa kwenye mizani, na baada ya msako ulioongozwa na kamishna wa polisi Moffat Kangi, jamaa hawa wanne wenye asili ya Kisomali walikamatwa kama washukiwa wakuu wakiwa na silaha kama vile bunduki, huku polisi wakiarifu kuwa walikuwa 10 kwa idadi, wengine 6 wakiaminika kuingia mafichoni.
Kiwa wanne ambao tuko nao, na lakini kuna wengine ambao hata walitoroka wakiwa wanafiatulia askari marisasi.
Kulingana na kamishna Kangi, walilazimika kukabiliana nao walipowafumania wakiwa na pikipiki wanazoamini wamekuwa wakizitumia kuhangaisha wakazi.
Tutaendelea na huo mpango wa operation ya kuwasaka wao ambao walitoroka, na hata kama wametorokea kwenda upande gani, tuna hakika tutawapata kwa sababu tumejua njia zao.
Licha ya hakikisho hilo, vijiji vya Ukasi, Ngomeni na Mwanzele kaunti ya Kitui vingali na wasiwasi kwa kukosa kuelewa iwapo ni matukio ya ugaidi au ni tatizo la wachungaji mifugo haramu ambao wamekuwa wakivamia mashamba yao na wanyama kama vile ngamia. Francis Mtalaki, KTN Leo.